E bwana, ni wasaa kupashana pashana, kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama zilizochukua nafasi katika masuala ya kandanda ama masuala ya kimichezo, basi unayapata hapa katika chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika. Basi hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo, na kusii tu kama hujasubscribe basi ingia, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakufanya wewe upate habari zetu zote kila siku, kila saa ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa notification ambayo itakupatia habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani kila siku na kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, leo nimekusogezea kiungo huyu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni Debora Fernandez Mavambo. Debora Fernandez Mavambo, bonge moja la kiungo namba 6 na namba 8 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo anacheza pacha yeye na Mzamiru Yassin ama Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha katika eneo hilo la kiungo wa katikati katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, Fernandez Mavambo amekuja kuleta kitu kipya ndani ya kiungo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu jinsi ya kuchezesha timu, kuipandisha na kuanzisha mashambulizi, baada ya alikuwa kiungo ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuunganisha timu Clatous Chama kutimkia katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Hivyo Fernandez Mavambo amekuja kuivaa jezi namba 17, jezi ambayo alikuwa anaitumia Clatous Chama ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mashabiki wamekubali mziki wa Fernandez Mavambo na kusema kwamba ndiye mrithi ama ndiye aliyekuja kuziba kabisa swala ama pengo la Clatous Chama ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuitendea haki jezi namba 17 ambayo alikuwa anaivaa Chama ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ujio wa Debora Fernandez Mavambo umekuja kuondoa ufalme wa Clatous Chama ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikiongoza kikosi hicho cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC pasipo kuruhusu bao hata moja na kufunga mabao 7. Hivyo Fernandez Mavambo ameitendea haki jezi hiyo namba 17 ambayo kunavaliwa na mfalme huyo wa Simba msimu uliopita Clatous Chama ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Mavambo ambaye anacheza pacha katika kiungo ya katikati yeye na Augustine Okejepha ama Mzamiru Yassin. Basi hao wote hao basi huwa hucheza nao pacha hapo katika eneo la kiungo wa katikati, na pia hucheza pia na Fabrice Ngoma pia katika eneo hilo la katikati. Hivyo ujio wa Fernandez Mavambo ama Dibli Fernandez Mavambo ndio umekuwa coordinator ya sosi ya mashambulizi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kumbuka Simba wanaanza mashambulizi yao kuanzia back 3 ama back 4 ya back 4 kuweza kuendea eneo la katikati. Hivyo Fernandez Mavambo ameweza kuimarisha safu ya kiungo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuifanya isiruhusu bao lolote katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambayo Simba wameshuka kiwanjani kucheza, na mchezo wa kwanza kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili kushinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate. Dibla Fernandez Mavambo akionekana kuwa bora kabisa katika eneo hilo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akicheza pacha yeye na Mzamiru Yassin pamoja na Augustine Okejepha na kuonekana kuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids katika eneo hilo la kiungo. Si mwingine huyu ni Mavambo ama Dibli Fernandez Mavambo, usajili bora kabisa wa Simba ambao wameusajili msimu huu katika dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu wa 24 na 25, na tayari ameshaonyesha mavitu vitu yake ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Dibla Fernandez Mavambo, ingizo bora kabisa la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kiungo bora kabisa, pengine ndiye kiungo ama MVP ajaye ndani ya ligi kuu ya NBC kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Dibla Fernandez Mavambo. Leo nilikuwa namzungumzia Dibli Fernandez Mavambo juu ya ujio wake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na eneo la kiungo wa katikati, jinsi anavyocheza. Je, performance yake ikoje? Nadhani tayari umeshamtazama katika michezo miwili na michezo mingine ambayo Simba wamecheza katika michezo miwili ya ligi dhidi ya Tabora United na dhidi ya Fountain Gate. Nadhani utakuwa unanielewa ama utakuwa unamuelewa juu ya ubora ambao ameuonyesha katika eneo hilo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya kuanzisha mashambulizi na kwenda kushambulia pia katika lango pinzani ama eneo la upinzani na kurejea haraka katika eneo lake la ulinzi katika eneo la kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji pia wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Fernandez ama Dibla Fernandez Mavungo, bonge moja la kiungo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo kila siku na kila saa na kila dakika. Ili usipate habari hizo, basi subscribe, ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambayo ni notification itakupatia wewe katika simu yako habari yoyote ambayo tunadondosha humu ndani kila siku, kila saa na kila dakika, basi utakuwa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. Leo tulimleta kwenu kiungo bamia, kiungo mchezeshaji, kiungo mahiri kabisa katika eneo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine huyu ni Dibla Fernandez Mavambo ambaye ameitendea haki jezi namba 17 iliyoachwa na Clatous Chama ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.